To details.
Yeah.
Jezi details zimenyooka sana kuanzia kitambaa, kile kitambaa ni kitambaa kama cha Adidas. Kitambaa cha hatari kabisa.
Ndio.
Kwa hiyo nadhani kwenye mauzo, unajua jezi inapotengenezwa nzuri, sisi wafanyabiashara wa jezi inatusaidia pia kupata faida kwa sababu jezi inakuwa inauzika haraka.
Yeah.
Jezi inapokuwa ina shida, jezi inakuwa haiuziki. Kwa sasa unakuwa timu ikiwa inafanya vizuri, jezi ni nzuri, biashara jezi inakuwa kubwa. Kwa hiyo tuendelee tu kupambana na jezi feki kwa sababu watu wanaofanya jezi feki wanafahamika.
Inakwenda.
Hata ukisema mimi nitaje watu 10 bora hapa na wataja, wanawarudisha nyuma vijana wetu.
Ndio.
Wako Kariakoo, wako wengi. Wanawarudisha nyuma, mikataba hii mikubwa.
Si umtaje mmoja anatusumbua.
Wako wengi sana.
Mtaje mmoja anatusumbua sana.
Tutawataja.
Bwana nashukuru sana bwana.
Tutawataja. Nashukuru.
Nashukuru.
Aje sasa yule mwenye
Ehe, yule mwenye jezi sasa niuelezee into details. Njoo bwana. Umeona jezi ya mnyama. Umeona bwana eh? Alafu watu wawe makini sana na size. Tushazoea unakuta kamtu kembamba kama wewe zai unavaa X moja. Ehe, kwa hiyo watu wawe makini. Aliokuwa anavaa X moja sasa hivi anunue large. Aliokuwa anavaa large arudi kwenye medium. Kwenye medium arudi kwenye small. Sasa hii ndio tulikuwa tunaizungumzia. Hii hapa ni raba. Sio nyuzi ya kushona ama sio ya kubana. Hii ni raba. Hii haitoki, haipauki, haichuji, haivuji, haijaprintiwa.
yaprintiwa
Hii imebandikwa na muhuri wa moto kutoka Italia. Hii hapa hii. Huyu mnyama Simba Sports hapa naye ni raba vile vile. You can touch. Huyu bwana habanduki, we una kucha ndefu. Huyu bwana habanduki, hatoki, yuko hapa maisha yake milele milele. Tazama Diadora. Sasa tunapozungumzia cutting, tazama hii michoro hapa, hii ni ya kitaalamu mno. Sijui umeelewa eh? Hii unaitwa mchoro ama maua. Alafu tazama kitambaa chake sasa. Tazama kitambaa chake sasa, namna kilivyokuwa imara na bora kwa kweli. Hii jezi unaweza kaifua asubuhi, mchana, jioni, usiku na isipauke, isichuje na wala isitoe rangi. Ubora wa hali ya juu. J-Root ametisha vibaya mno. Kaka, tunakushukuru sana kwa muda wako.
Asante.
Unaweza kwenda.
Kwani Ahmed, kuna wanaofua jezi na jezi zao huwa zinakuwa zinapauka.
Nasema?
Kuna watu wengine huwa wanafua jezi na jezi zao huwa zinapauka.
Sijui kwa kweli. Mimi Tanzania tunaishi peke yetu Simba. Kwa vitu vingi naviona vya Simba Simba tu.
Sawa, semaji, wengi walizindua jezi mapema na uliona ukatoa pia maoni yako. Unaweza kuthibitisha kwamba Simba mmekuja kufunika na hamna mpinzani?
Ya, kuna mpinzani. Na hii jezi sio bora Tanzania. Hii ni jezi bora Afrika nzima. Hii ni jezi ambayo itakwenda kutikisa Afrika yote kwenye upande wa designing, kwenye upande wa ubora, kwenye upande wa kila kitu. Kwa hiyo mimi niseme tu, mjadala wa jezi bora Afrika hii tumeufunga rasmi. Simba Sports Club ndiyo timu yenye jezi bora kuliko zote Afrika.
Ulitetea mwanzoni pale kwenye presi ukasema kama
Na hii jezi wala hauhitaji kutetea. Hii ni jezi ambayo inajiuza yenyewe. Hii ni jezi ambayo watu wanaiona wanafurahi, lakini lazima tuseme ili watu waendelee kuenjoy kuivaa jezi yao.
Semaji, tuzungumzie hili.
La mwisho ili watu wengine tuende nao.
Semaji, tuzungumzie hili. Kipindi ambacho inatokea jezi zinasambaa, zinakuja kufanana na ambazo mmezindua, usiri unakosekana kwenye klabu au nini hasa kinatokea?
Nini hasa kinatokea? Hiyo sijui sasa.
Usiri unakosekana ndani ya viongozi wa klabu wote.
Usiri. Kwani nyinyi mmeambiwa jezi tunakaa nazo viongozi?
kiufupi pengine amemaanisha kwamba jezi ambazo zilisambaa na hizi zilizozinduliwa zinafanana.
Sawa?
Hili mmelipokeaje kama viongozi wa Simba?
Sawa, inatosha jamani. Inatosha, uso bwana.